Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabihi wasallama, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii ambayo tunaendelea kuipata ya darsa ambazo ni adhimu. Darsa hizi ingekuwa kama ni watu ambao tunajua thamani yake, basi huenda tungekuwa tunazilipia, lakini kwa kuwa ilmu hii mashekhe wamechukua kwa ajili ya la ilaha illa Allah na kutaka kutuongoza, basi sisi ni kazi yetu kuwa sami'na wa ata'na, tusikie lakini kisha tutii katika yale ambayo ametoa mwongozo. Wallahi shekhe, tumuombe dua, hatuna cha kuweza kulipa katika faida ambazo alizozisema leo. Hakuna hata mmoja anaweza kalipa, isipokuwa malipo makubwa ni kumwombea dua. Japo asili ya mwanadamu huwa hatosheki, na baadhi ya wanadamu hao hao ni wengi wa kulaumu. Inaweza katokea katika darasa hilo hilo na faida nzuri kama hilo iliyotokea, mtu akawa anatafuta vipengele vya kukosoa, ndo kazi yake, hapa hapa na hapa, yaani katika sehemu kubwa sana yeye akabezi kwenye kukosoa, na si katika faida ambazo zilizotoka. Sehemu za kukosoa achana nazo. Waislamu, yako maneno anasema, kad tunkiru al-ainu dawu shams min ar-ramad wa yunkiru al-famu ta'mu al-ma'i min as-saqam. Macho yako yana uwezo yakakuongopea kama jua halipo. Usibabaike na yale macho ukaamini ya kwamba kweli jua halipo. Angalia macho ni mazima. Ndio kama hapa Sheikh aliposema akili tunazo, lakini usalama wa hizo akili tunauamini kwa kiasi gani? Kwa hiyo unaweza ukawa kitu unakiona, lakini katika kukiona usikiamini. Ndio akasema wayunkiru alfamu ta'mu alma'i min as-saqam. Lakini pia vile vile hata mdomo wako unaweza ukakuaminisha maji ni machungu, juisi ni chungu, lakini anakushauri ya kwamba tazama ule uchungu wa juisi na maji ni sahihi? Si kweli. Tatizo litakuwa kwenye mdomo wako ndio na shida. Kwa hiyo masikio yetu, akili zetu ndio zitatufanya tuangalie darasa, ukubwa wa darasa hili. Waislamu, Sheikh amepita sehemu nyingi sana, hatutazimaliza zote, lakini kuna vipengele takriban kama vitatu muhimu sana. Kwanza pale katika nia, tutahukumiwa sana kupitia nia zetu, ni sehemu ya kuiangalia sana hiyo sehemu moja. Lakini pia kuisoma Qur'ani, fawaida za Qur'ani, angalia ile harfu alafu ukapewa 10. Sasa kalkuleti katika aya nzima uliyosoma ni kiasi gani ambayo utakuta faida zilizopatikana katika nini, katika Qur'an. Lakini sisi balaa letu ni kwamba hii Qur'an yenyewe tumeifanya mahajura, yani tumeiacha, tumeihama. Leo hata mtu akionekana ni mwana wa chuoni anasoma Qur'ani, wallahi thamani hatumpi, na tunaweza tunapeana kinafiki nafiki tu. Wanawachuoni wangapi tunawadharau? Yaani mtu ana elimu yake, alikaa darasani akapoteza muda wake, maana sio kupoteza, akatumia muda wake, lakini ile thamani ya kuheshimu ile Qur'ani aliyokaa akasoma hatuimpi kabisa. Leo mtu anaweza kuwa anasoma Qur'ani kama hapa Sheikh alivyokuwa anatiririka, lakini ukamuona mtu kabisa hayupo katika kumfuata katika ile, yani anaona kama unapotea muda. Sasa mazingira kama haya ndio maana hata watoto wetu tunalalamika saa nyingine watoto hawaelewi vizuri, ni kwa sababu sisi wenyewe wazazi hatukuipa kipaumbele Qur'an. Na kuna baadhi yetu sisi tuna kauli mbaya sana, huwa tunasema baadhi yetu Kwamba mtoto ukimweka sana akawa anaenda madrasa sana, itampelekea kwamba shule asifanye vizuri. Kuna watu